Ya mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu, karibu tena kwa mara nyingine tena. Kama ni mara ya kwanza, basi hakikisha unabofya maandishi meusi chini ya video hii yameandikwa subscribe. Sasa nimekuletea vigezo ambavyo vimewekwa ama sifa ambazo mwanafunzi wa kidato cha nne anatakiwa kuwa navyo ili kumwezesha kuchaguliwa kidato cha tano kwa combination tofauti tofauti. Ikumbuke kwamba kila combination ina vigezo vyake ama ina ufaulu wake mwanafunzi anatakiwa kuwa nao. Sasa katika video hii nitakuelekeza combination moja baada nyingine. Mwanafunzi wa kidato cha nne anatakiwa kuwa na ufaulu gani ili kuweza kuchaguliwa kidato cha tano katika combination fulani. Sasa hakikisha unafuatilia video hii mwanzo hadi mwisho na nitakuelekeza hatua kwa hatua. Sasa hizi zinaitwa cut off points, yaani ni wastani wa chini ambao mwanafunzi anatakiwa kuwa nao ili kuweza kuchaguliwa katika combination husika. Sasa combination hizi zimegawanyika kwenye sehemu mbili. Nitaanza na sehemu ya kwanza kwa zile shule ambazo ni za advance ama A level, lakini kwa zile shule ambazo ni za kawaida tunaziita normal schools. Lakini baadaye nitakuelekeza kwa namna nyingine kwa zile shule za vipaji maalum ama special schools, unatakiwa kuwa na ufaulu gani ili kuweza kuchaguliwa kwa shule za vipaji maalum. Sasa kabla tujafika huko, hebu tuanze na hizi shule ambazo zinaitwa normal schools, shule za serikali za kawaida, unatakiwa kuwa na ufaulu wa namna gani? Okay, sasa tuanze na hizi shule za normal schools, shule za serikali za kawaida, ili kuweza kuchaguliwa combination tofauti tofauti, unatakiwa kuwa na ufaulu wa namna gani kwa somo matatu ambayo yanatengeneza combination husika. Sasa tutaanza na combination ya kwanza kabisa ambayo unaiona kwenye hii video ni combination ya EKA. EKA ni combination inayohusisha masomo ya economics, commerce pamoja na accountants. Katika combination hii ili kuweza kuchaguliwa kwa upande wa msichana unatakiwa kuwa na division 2. Msichana anatakiwa kuwa na division 2 ya pointi 19 ili kuweza kuchaguliwa katika combination hii ya EKA, akiwa na angalau wastani wa chini ni wastani wa C kwa somo la commerce pamoja na wastani wa B kwa somo la accountants. Lakini kwa upande wa male ambaye ni mvulana, ili kuweza kuchaguliwa combination ya EKA anatakiwa kuwa na angalau division 2 ya pointi 20 akiwa na angalau wastani wa C kwa upande wa commerce pamoja na wastani wa B kwa upande wa accountants. Combination nyingine ni combination unayoiona hapa namba tatu, ni combination inaitwa PMCs. PMCs ni combination inayohusisha masomo ya physics, mathematics pamoja na computer science. Kwa upande wa msichana, ili kuweza kuchaguliwa katika combination hiyo, anatakiwa kuwa na ufaulu wa division 1 ya pointi 17. Huo ni wastani wa chini, akiwa na angalau physics C, mathematics B pamoja na computer science C. Lakini kwa upande wa male mvulana anatakiwa na kuwa na division 1 ya pointi 16 akiwa na angalau wastani wa C upande wa physics, wastani wa A mathematics pamoja na C upande wa computer science. Combination nyingine ni combination ya KEC. KEC ni combination inayohusisha masomo ya lugha, somo la Kiswahili, somo la English language pamoja na somo la Chinese. Hii ni Chinese ama Chinese ni Kichina hiki, kwa hiyo ni masomo ya lugha. Sasa kwa upande wa msichana, ili kuweza kuchaguliwa katika combination hii ya KEC anatakiwa na angalau division 2 ya pointi 20 akiwa na wastani angalau kwa upande wa msichana wastani wa angalau B ya Kiswahili, C ya English language pamoja na C ya somo la Kichina. Na kwa upande wa male, huyu ni mvulana anatakiwa kuwa na angalau division 3 ya pointi 25. Huu ni wastani wa chini akiwa na C upande wa Kiswahili, C upande wa English language pamoja na D upande wa lugha ya Kichina. Combination nyingine ni combination ya CBA. CBA ni combination inayohusisha masomo ya chemistry, biology pamoja na agriculture. Kwa upande wa msichana, ili kuweza kuchaguliwa katika combination hii anatakiwa kuwa na angalau division 3 ya pointi 22 akiwa na wastani wa C, C, D. Lakini kwa upande wa male, huyu ni mvulana, ili kuweza kuchaguliwa katika combination ya CBA anakuwa na angalau division 2 ya pointi 19 akiwa na wastani wa C upande wa chemistry, upande wa B, I mean, so, wastani wa B upande wa biology pamoja na wastani wa C upande wa agriculture. Lakini combination nyingine ni combination ya CBG inahusisha masomo ya chemistry, biology pamoja na geography. Kwa upande wa msichana kuweza kuchaguliwa katika combination hii kwa shule za kawaida kidato cha tano anatakiwa na kuwa na wastani wa division 2 ya pointi 21 akiwa na angalau C upande wa chemistry, C upande wa biology na C upande wa geography. Lakini kwa upande wa mvulana anatakiwa kuwa na division 2 ya point 21 akiwa na wastani wa C chemistry na wastani wa B upande wa biology pamoja na C kwa upande wa geography. Combination nyingine ni combination ya CBN. CBN inahusisha masomo ya chemistry, biology pamoja na nutrition. Kwa upande wa female anatakiwa kuwa na wastani wa division 2 ya point 20 akiwa na angalau chemistry B, biology, sorry, chemistry C, biology B pamoja na nutrition C. Lakini kwa upande wa male mvulana anatakiwa kuwa na division 2 ya point 19 akiwa na angalau chemistry B, biology C pamoja na nutrition C. Yes, somo jingine ama combination nyingine ambayo imewekwa hapa ni combination ya HGE. HGE ni combination inayohusisha masomo ya history, geography pamoja na economics. Kwa upande wa msichana anatakiwa kuwa na angalau division 3.24 akiwa na wastani wa history C pamoja na geography C. Hivyo hivyo kwa upande wa mvulana anatakiwa kuwa na angalau division 2 ya point 20 akiwa na angalau wastani wa C upande wa history pamoja na wastani wa C upande wa geography. Combination nyingine ni combination ya PGM. Hii inahusisha masomo ya physics, geography pamoja na mathematics. Kwa upande wa msichana anatakiwa angalau nawe na division 2 ya point 19 akiwa na wastani wa physics D, geography C pamoja na mathematics C. Lakini kwa upande wa mvulana katika combination ya PGM ili kuchaguliwa kwa shule za kawaida anatakiwa kuwa na angalau division ya pointi 20 akiwa na wastani wa physics C, geography C pamoja na mathematics C. Combination nyingine ni combination ya PCB kwa shule za kawaida ili kuweza kuchaguliwa katika combination hii. Kwa upande wa msichana anatakiwa na angalau division 2 ya pointi 18 akiwa na wastani angalau physics C, amini physics D, chemistry C pamoja na biology B. Lakini kwa upande wa mvulana ili kuchaguliwa combination ya PCB, wastani wa chini kabisa anatakiwa kuwa na angalau division 1 ya pointi 13 kwa wastani wa D upande wa physics, C upande wa chemistry na angalau na A kwa somo la biology. Lakini combination nyingine ni combination ya HGK. HGK ni combination inayohusisha masomo ya history, geography pamoja na Kiswahili. Ili kuchaguliwa katika combination hii kwa upande wa msichana angalau na division 3 ya point 24 akiwa na wastani wa history C, geography C pamoja na Kiswahili C. Vivyo hivyo kwa upande wa mvulana katika combination hii lazima angalau na division 2 ya point 19 akiwa na angalau wastani wa C upande wa history, C upande wa geography na Kiswahili C. Combination nyingine ni combination unavyoiona hapo ni HKL. Combination hii inahusisha masomo ya history, Kiswahili pamoja na English language. Kwa upande wa msichana ili kuweza kuchaguliwa katika combination hii lazima awe na wastani wa division 3.23. Hii ni wastani wa chini kwa upande wa msichana, awe na angalau history D, Kiswahili C pamoja na English language C. Lakini kwa upande wa mvulana lazima awe na angalau division 3 ya point 23 akiwa na C upande wa history, C Kiswahili pamoja na C upande wa English language. Combination nyingine ni combination ya PCM inahusisha masomo ya physics, chemistry pamoja na mathematics. Kwa upande wa msichana kuweza kuchaguliwa katika combination hii, wastani wa chini unaoangaliwa ni division 3 ya pointi 25 akiwa na angalau physics D, chemistry C pamoja na mathematics C. Lakini kwa upande wa mvulana katika combination ya PCM lazima awe na wastani wa division 1 ya pointi 16 akiwa na angalau physics C, mathematics C pamoja na chemistry C. Combination nyingine ni combination ya EGM. EGM ni combination inahusisha masomo ya economics, geography pamoja na mathematics. Kwa upande wa msichana kuchaguliwa katika combination hii lazima angalau na division 2 ya point 21 akiwa na geography C pamoja na mathematics C. Kwa upande wa mvulana combination ya EGM lazima angalau wastani wa chini ni division 2 ya point 20 akiwa na geography C pamoja na mathematics C. Combination nyingine ni combination ya HGL. Hii inahusisha masomo ya history, geography pamoja na English language. Msichana lazima awe angalau na division 3.25, lakini na mvulana awe na angalau division 3 Pointi 22. Yes, kwa upande sasa wa shule zile ambazo ni maalum za vipaji maalum, hizi ni special schools. Ziko combination ambazo zimewekwa wanafunzi wa kidato cha nne. Kama una ufaulu huu, basi unaweza ukachaguliwa kujiunga na zile shule zenye vipaji maalum, yani special schools. Sasa combination iliyowekwa ya kwanza kabisa ni CBG ambayo imewekwa tu kwa upande wa wasichana, na ili kuweza kuchaguliwa katika shule hizi lazima awe na angalau na division 1 point 13 akiwa na wastani wa chemistry A, biology A pamoja na geography C. Combination nyingine ni combination ya PCM. Hii kwa upande wa wasichana, ili kuchaguliwa kujiunga na shule hizi za special schools lazima awe na angalau division 1 ya pointi 7 akiwa na angalau wastani wa physics C, chemistry A pamoja na mathematics A. Kwa upande wa mvulana kuchaguliwa kwenye kombi ya PCM kwa shule za vipaji maalum lazima awe na wastani wa angalau division 1 ya pointi 7 akiwa na angalau physics B, chemistry A pamoja na mathematics A. Combination nyingine ni combination ya HGL. HGL kama nilivyokuambia hapo mwanzoni ni masomo ya history, geography pamoja na English language. Kwa upande wa msichana lazima angalau awe na division 1 ya pointi 11 akiwa na wastani wa chini angalau history C, geography C pamoja na English language A. Lakini kwa upande wa wavulana combination hii kwa shule za vipaji maalum lazima awe na angalau division 1 ya pointi 14 akiwa na wastani wa chini history B, geography B pamoja na English language A. Combination nyingine ni PCB, masomo ya physics, chemistry and biology. Lazima angalau kwa upande wa msichana awe na division 1 ya pointi 8 akiwa na ufaulu wa wastani wa chini angalau physics B, chemistry A pamoja na biology A. Mvulana kuchaguliwa kwenye vipaji maalum kwa combination ya PCB lazima angalau na wastani wa division 1 ya pointi 7 akiwa na wastani wa physics B, chemistry A na biology A. Combination nyingine ni ECA, hii inahusisha masomo ya economics, commerce pamoja na accountants. Combination hii ina lazima kwa upande wa kidato cha nne ili kuchaguliwa shule za vipaji maalum msichana awe na angalau wastani wa division 1.9 akiwa na wastani angalau commerce A pamoja na accountants A. Lakini kwa upande wa combination ya CBA, combination inahusisha masomo ya chemistry, biology na agriculture. Upande wa msichana au mvulana male lazima awe na division 1.14 akiwa na wastani wa chemistry A, biology A pamoja na agriculture B. Lakini combination ya mwisho iliyowekwa kwa shule za vipaji maalum ni combination ya HKL. HKL inahusisha masomo ya history, Kiswahili pamoja na English language. Upande wa female lazima awe na wastani wa division 1.10 akiwa na wastani wa history A, Kiswahili B pamoja na English language A. Vivyo hivyo kwa upande wa mvulana kuchaguliwa kwenye combination ya HKL kwa shule za vipaji maalum lazima angalau na division 1.12 akiwa na wastani wa history A, Kiswahili B pamoja na English language A. Hizo ndo cut off points hivi hizi ni wastani wa chini wa ufaulu wa masomo ya kidato cha nne ili kumwezesha mwanafunzi kuchaguliwa kujiunga kidato cha tano kwa combination tofauti tofauti kama nilivyokuelezea kwenye hii video. Kama hujaelewa vizuri, unaweza pia ukapause video hii ukaangalia taasisi moja moja ama combination moja moja na ukaangalia ni ufaulu wa namna gani unatakiwa kuwa nao ili kuweza kuchaguliwa kujiunga na kidato cha tano katika taasisi hiyo. Usisahau kusubscribe channel yetu, hakikisha pia una